Mtita TV, JR Mtita TV, JR Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, leo ni Mei 4, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo, ikiwa kikubwa zaidi michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inaendelea. Jana Simba Sports Club akimpiga Mtibwa bao 2-0, tukiwa na mabao ya Freddy Kouablan pamoja na Karabaka ambayo yanawapa ushindi wa pointi 3. Lakini mbali na hapo ni mechi yake ya pili Mwalimu Juma Mgunda tangu apewe majukumu katika timu, lakini ni mechi yake ya kwanza kushinda tangu ambapo alipokabidhiwa timu. Mechi ya kwanza alicheza na Namungo, mechi ya pili ndio hii amecheza na Mtibwa. Mechi ya kwanza alipata sare ya bao 2-2, mechi ya pili ameibuka na ushindi wa bao 2-0. Lakini pia tunaona sakata la Kibu Denis likiendelea kuongelewa zaidi katika magazeti siku hii ya leo. Na leo niko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha JNR Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Leo Mei 4, 2024 kwenye gazeti Mwanasport, kikubwa zaidi sakata la Kibu Denis, ikiwa anasema kwamba picha la Kibu linashtua, picha la Kibu linashtua, Yanga wachafua hewa, Simba yashtukia mchezo. Yanga yachafua hewa, Simba yashtukia mchezo. Vipi tena Kibu akihusishwa na Young Africans? Tunaona pia alikuwa akihusishwa na Azam FC. Undani wa gazeti Mwanasport leo, kata kiu ya michezo na burudani, litakupatia undani wa habari kamili. Kichwa cha habari hiko kinasema kwamba picha la Kibu linatisha, Yanga wachafua hewa, Simba washtukia mchezo. Yanga wachafua hewa, Simba washtukia mchezo. Lakini pia upande wa pili huku, upande wa Young Africans pekee, kichwa cha habari kinasema Gwede apindua usajili Yanga, Gwede apindua usajili Yanga, Zahera amtaja Matampi, Zahera amtaja Matampi. Lakini mechi ijayo tunaona hapa itakuwa ni siku ya Jumapili kwa upande wa Young Africans dhidi ya Mashujaa, itakuwa ni saa 10 jioni, Young Africans akiwa ugenini. Ndio vichwa vya habari ambavyo vinapatikana upande wa Simba na Yanga leo kupitia gazeti Mwanasport. Lakini pia kimataifa zaidi tunaona EPL ikiwa inaendelea, Arsenal na wanakichapa hapo weekend hii, lakini pia tunaona Manchester City wakiwa pia wanakichapa weekend hii. Habari kutoka nyumbani, Coastal Union wana jambo lao, Coastal Union wana jambo lao, na ratiba ligi kuu pia ikiwa inaonekana hapo siku ya leo Jumamosi, KMC dhidi ya Kagera Sugar, KMC dhidi ya Kagera Sugar saa 1 usiku pale Azam Complex nyumbani kwa KMC kikanuni. Undani wa habari gazeti Mwanasport tutakupatia habari zote na ratiba zote siku ya leo. Ndio vichwa vya habari vichache ambavyo vimeandikwa siku hii ya leo. Kamata nakala halisi ya gazeti husika. Tukiondoka katika gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe, nini ambacho kimeandikwa leo Mei 4, 2024? Mei 4, 2024 linasema kwamba Simba kutema nyota 9, Simba kutema nyota 9, yaichapa Mtibwa na kuendelea kuichumbia. Yes, yaichapa Mtibwa na yaendelea kuichumbia. Nakala ya gazeti Nipashe leo lina habari kamili, na tunaona hapo nyuma habari picha Fred Kouablan akiwa katika majukumu yake pale Simba Sports Club jana bao 2-0 ndio limewapa alama 3 Simba Sports Club, na hivi sasa Simba anajiimarisha zaidi kwenda kuwania nafasi ya pili. Musonda Okra waivuruga Yanga, Musonda Okra waivuruga Yanga. Kwa nini? Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku hii ya leo. Nipashe linasema kwamba De Zerbi anukia Bayern Munich, De Zerbi anukia Bayern Munich. Habari ya kimataifa ambayo inapatikana ndani ya gazeti Nipashe Mei 4, 2024. Vichwa vya habari vichache sana, kamata nakala husika. Lakini upande wa gazeti Habari Leo Mei 4, 2024, kichwa cha habari kikubwa kinasema kwamba Simba ya chanja mbuga, Simba ya chanja mbuga baada ya siku ya jana kupata alama 3 Tukiona sare mbili huko nyuma ziliongozana, sare dhidi ya AF, sare dhidi ya Namungo. Sare ya 1-1 ilikuwa dhidi ya IF pale Liti, sare ya 2-2 ilikuwa Majaliwa Stadium pale Lindi. Sasa jana katika uwanja wa nyumbani Azam Complex, sare wamepata ushindi wa bao 2-0. Mwinjuma kuzindua Tulia Marathon Da. Mwinjuma kuzindua Tulia Marathon Da, habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti ya Habari Leo siku hii ya leo. Lakini pia tunaona hapo Tony aibuka na namjua, Tony aibuka na namjua, habari ya kiburudani kabisa ambayo inapatikana ndani ya gazeti Habari Leo. Spurs walikosa imani, Spurs walikosa imani ndio habari ambayo kimataifa inapatikana ndani ya gazeti Habari Leo. Vichwa vya habari vichache sana ndani ya gazeti Habari Leo. Leo nimekupitishia vichwa vya habari kutoka gazeti Mwanaspoti, Nipashe na gazeti Habari Leo. Kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo, vichwa vyake ambavyo nimekupatia siku hii ya leo. Lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya mambo mengi, exclusive interview. Mbali na hapo pia uweze kupata updates za kisoka kama hivi sasa, tetesi za usajili ndicho kitu ambacho kinaongeleka kwa ukubwa sana. Sakata la Kibu Dennis wapi ambapo linapoenda, undani wa taarifa hizo watetesi utazipata kiundani. Lakini mbali na hapo, mechi mbalimbali utapata maoni ya wadau wa soka na wachambuzi pia. Subscribe YouTube channel yetu. Lakini tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji, ambapo watamwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri, lakini hususan kidato cha nne, wale wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha nne kila mwaka wote wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Sullivan Provost wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki pamoja na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wa Instagram @SullivanProvost, tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.